Na mechi imemalizika, mnapata matokeo ya ushindi. Wewe unaizungumziaje hii?
Mechi ya leo kidogo ilikuwa sio nzuri sana. Mechi ya leo ni kama ukiangalia ni kama timu ndogo imecheza na timu nyingine ambazo zote ni ndogo. Kwa ile timu imeanzishwa mwaka 2013 na Simba imeanzishwa 1936. Kwa hiyo hata ukiangalia kiumri, kitimu labda ni kikubwa, timu Simba ina CV za kuwa timu kubwa. Unaona? Timu kubwa misimu kama mitatu iliyopita Simba alikuwa anacheza kwenye kiwango kikubwa ambao walikuwepo kama kina Chama, kina Miquissone. Hata unavyoona Miquissone alivyokuwa Ali walivyokuwa anamtaka. Unaona, alitokea kwenye timu ya Simba ambao mpira ulikuwa unachezwa ni mpira mkubwa. Unaona, kila mtu na imani kila Mtanzania, kila mshabiki wa Simba alikuwa anapenda. Katika timu ya leo ukienda kwenye plan ya mwalimu. Leo mwalimu kwenye plan yake ya kwanza kwenye plan ya mwalimu hii mechi ya leo alikuwa ni dakika za kwanza kushambulia ili kupata magoli. By the way tunaweza kusema kwamba Mwenyezi Mungu alipenda Simba leo aweze kushinda, ameweza kupata magoli kwenye kipindi kama dakika 3 hivi. Za kipindi cha kwanza ameweza kupata magoli mawili. Na zile dakika zingine zilizokuwa zimebakia Simba kucheza mpira mzuri. Na imani kama wale wangekuwa nao na wana uwezo kama kusukuma mashambulizi kwa kasi, wanaweza kukaa na mipira, wanaweza kupiga. Leo game ya leo hii plan ya leo ingeweza ikaandika goli 2. Kila timu ingekuwa na goli 2-2 au zaidi za hapo. Simba angekuwa anacheza kwenye mpira wa kiwango angeweza ile kushinda hata goli 5 hata 4.
Kwa hiyo unahisi kiwango cha Simba kimekuwa hivi kutokana na nini hasa? Labda kutakuwepo kwa wachezaji wao ambao walikuwa wakiwaamini sana Chama na Miquissone, ama kuna nini hasa ambacho unaweza tukakiongea hapa?
Tukiachana na wachezaji hao. Wachezaji kwamba mchezaji ni tunaweza tukasema ni mfanya biashara. Leo ipo timu hii, leo ipo timu hii. Hata kama mchezaji akiwa alikuwepo kwa ndani ya Simba akiwa anacheza kama labda Miquissone na Chama walikuwa wanacheza, kuna wachezaji ambao wengine walikuwa wanacheza namba zao ila walikuwa hawapati namba. Mchezaji ukipangwa na mwalimu kwamba wewe kacheza namba fulani, inabidi wewe umuonyeshe mwalimu unapata kumshawishi ili ajue kwamba Chama kaondoka ila tuna mtu kama wewe. Unaona? Wachezaji wa leo hata kama ukimwangalia Dilunga alikuwa anacheza, unaona? Alikuwa anacheza anajituma, ila kasi yake tuliyomzoea ilikuwa bado. Ukimwangalia Morrison, tunavyomjua Morrison hii na sasa hivi ni tofauti. Kwa Simba ambao inabidi pengo wakae, yani wakata kama dirisha dogo likifunguliwa, inabidi wakae watafute ni katikati ambao namba 6. Namba 6 Taddeo Lwanga ni mtu wa kukaba na mtu wa kupush timu ende mbele. Taddeo Lwanga sio mtulizaji timu. Tukiangalia kama kuna mchezaji mmoja alikuwa anaitwa Kotei. Kotei aliondoka kama miaka mitatu hivi nyuma. Kotei alikuwa na uwezo wa kukaba na alikuwa na uwezo wa kutuliza timu. Kotei mimi naweza nikamfananisha na kama Chama. Kotei alikuwa anakaa na mipira, Kotei anakaba, Kotei anachezesha timu, Kotei ana support timu ende mbele. Taddeo Lwanga ni mtu wa kukaba, unaona, na mtu wa kusupport timu, sio mkaaji na mipira. Kwa hiyo ni pengo ile nayo kubwa. Hata ukiangalia duniani kuna kina Iniesta walikuwa ni watu wale wanakaba, wanachezesha mpira, timu na support, timu inapata matokeo. Wakina kama mtu Xavi, unaona. Tukija labda kwenye mfano kama Real Madrid, kuna mtu kama Modric. Modric ni ambao watu ukiangalia mpaka sasa hivi kwenye Ballon d'Or ya mwaka huu katajwa kwa ana asilimia kama 60. Anaweza naye ile Ballon d'Or anaweza akaichukua. Modric ana uwezo wa kukaa na mpira, ana uwezo wa kukaba, ana uwezo wa kuchezesha timu, yani kinamna yoyote anasoma mpira mapema. Wachezaji wa Simba leo hawakusoma ile plani yao ile ya mwalimu, hawakusoma. Tunaweza tukasema mwalimu hana CV labda ambao nani ambao CAF anazitaka.
Mwalimu nani? Didier Gomes.
Didier Gomes. Tunaweza tukasema kwamba CV zake haziwezi kukaa pale katika benchi ya ufundi. Tunaweza tukaangalia kwa plani mbili. Plani ya kwanza tunaweza kusema hataweza kuja kukaa pale maisha. Hamna. Au hataweza atakuja kukaa pale maisha. Kwa hiyo hata kama yule hayupo inabidi nyie mji muongee wenyewe kwa wenyewe kwamba sisi bwana, sisi tunacheza hatuna mwalimu, tuna mwalimu msaidizi. Inabidi mechi ya leo tuonyeshe, hata kama tukiwa hatuna mwalimu tuonyeshe kwamba mashabiki unaona na wenyewe watupende. Kwa game ya leo hata kama ni mchezaji wa Simba yoyote atasema tumejitahidi tumepata pointi 3 ila kiwango akikuwa vizuri.
Kuelekea sasa michuano mbeleni huko, michuano tunajua inaendelea, inaweza tukaingia makundi tukakutana na vigogo kama kina Al Ahly, Mamelodi. Unaionaje Simba hii ambayo imecheza leo endapo ikienda huko mbele zaidi?
Kikubwa kabla tujaenda na huko bado kuna mechi moja marudiano ambayo hapa kwa Mkapa Taifa hapa. Kikubwa ni kufanya plani ya wachezaji na plani ya mwalimu kwamba sisi mwaka huu hatupo vizuri sana na wachezaji wengi wa kigeni. Inabidi sisi tukae chini, tukae tujifikirie, tuongee, tuwe kitu kimoja, tuwe tuna support. Timu sio mbovu. Timu ni makosa madogo madogo. Wana imani mimi wakiweza wakikaa chini wakiongea wanaweza wakafika mbali kidogo. Wanaweza hata kafika nusu, sio plani ya kila siku robo finali. Ndio hilo hapo.
Kwa hiyo mashabiki wa Simba hamkulizika?
Hatukuridhika.
Hatujalizika.
Hamjalizika na matokeo au na kiwango?
Si hatujalizika kwa leo kwa kiwango walichoonyesha, lakini tuna imani wataonyesha kiwango.
Wataka muone mpira gani sasa nyinyi?
Mpira ukiangalia mpira wa msimu uliopita na mpira wa msimu huu ni vitu viwili tofauti. Ila ukiangalia msimu uliopita wale wale wachezaji walikuwa wakienda kucheza na Ahly wanafungwa 5, lakini ilikuwa kila mtu ashinde kwao. Na tulipata matokeo tukafika tulipofika. Ila mimi na imani kwa kikosi tulichokuwa nacho, timu ikishaelewana hata mechi 10 hivi, hapo ndo tunaweza kulaumu kwamba hatujalizika na mpira wanaocheza Simba. Ila kwa sasa tuvumilie, tutapata matokeo mazuri. Kwa Simba amecheza mpira ambao sio wa kiwango chake.
Si, mpira sio kiwango chake.
Ndio.
Kwa nini?
Ukiangalia mwalimu kikosi alichoanza pale, kama vile ametumia mshambuliaji mmoja. Kwa ina maana alikuwa ameenda kwa ajili ya kuzuia. Hayo ni matokeo ya ugenini. Ila tulienda kwa ajili ya kufanyaje kuzuia. Ila ukiangalia pale kati, ndio maana alifanya mabadiliko, akamtoa Sedo Kanuti akamuingiza Erasto Nyoni kwa ajili ya kuzuia. Ina maana wakawa viungo wakabaji watatu, Mzamiru Yassin, Erasto Nyoni na Tadeo Lwanga. Ila kipindi cha pili Simba alipotea kabisa na ikabidi aendelee kuzuia hivyo hivyo. Ila sio matokeo mabaya, tunasubiri taifa hapo na inayo imani kwa Mkapa watu toka.
Kwa mechi vile ambavyo umeiona, labda unahisi unaweza ukaniambia hapa labda ni siri gani ambayo Simba walikuwa nayo mpaka kuweza mechi hii kumalizika hivi?
Ni plan game ya mwalimu. Make toka mpira unaanza alianza na mshambuliaji mmoja John Bocco. Wengine wote wakawa viungo wakabaji, viungo wachezeshaji wawili, lakini nao walikuwa wanatokea ndani pale kwenye kukaba.
Kwa upande wako wewe haukuridhika na matokeo ama aina ya uchezaji wa Simba?
Matokeo tumelizika nayo, ila na wachezaji wa Simba ndio hatujalizika nao bado.
Wewe ulitaka Simba wacheze vipi hasa leo?
Ukiangalia Simba ya msimu uliopita na Simba ya msimu huu vitu viwili tofauti. Simba ya msimu uliopita ilikuwa inaweza kucheza sana, lakini kuzuia ilikuwa haiwezi. Ila Simba ya msimu huu inaweza kuzuia kuliko kucheza. Ndio hiyo.
Sasa mnakuja kurudiana huku, unahisi itakuwa mechi ya siri gani?
Huku uhakika kushinda. Maana hapa kwa Mkapa Al Ahly, Kaizer Chiefs wote AS Vita wanajua kwamba hapa kwa Mkapa ni pagumu kutoka. Kwa hiyo na Simba hapa nyumbani anajiamini sana. Hata kama ni mashabiki wachache, ila uhakika wa kushinda upo.
Mechi ya leo mmeshinda lakini haukuridhika na matokeo. Sasa unaiangalia vipi kwenye mechi, pengine Simba akipita hapa anaenda makundi, kwenye mechi za makundi huko ambapo mkipangiwa na zile timu ambazo ni vigogo, unaiona nafasi ya Simba ni ipi hasa mwaka huu kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika?
Na imani tutafika mbali kwa kuwa muunganiko saizi bado Simba sana. Ukiangalia first 11 ya msimu huu, wachezaji waliokuwepo msimu uliopita na msimu huu utakuta watano wa sita ndo wanaanza. Lakini wengine wote ni wageni, na maana muunganiko haujawa mzuri. Ila muunganiko ukiwa mzuri na ST na imani timu itakuwa nzuri na tutafika mbali.
Uwezo wa Captain John Bocco anapachika mabao mawili dakika za mwanzoni kabisa, unaweza ukazungumziaje kiwango chake?
Kiwango chake ni kizuri, na ukiangalia hapa kwa Tanzania hapa hamna mshambuliaji kama John Bocco. Na John Bocco na imani hatatubeba, tutafika naye mbali.
Labda ni mchezaji gani ambaye leo umevutiwa na kiwango chake?
Mchezaji navutiwa na kiwango chake Enoki Inonga, center half ile. Ndio alifanya kazi kubwa pale. Make Tadeo Lwanga alipotea, nani Pascal Wawa akapotea, lakini Kanuti na Enoki Inonga ndio alikuwa anafanya kazi kubwa pale.
Na yupi ambaye ulitamani atolewe mapema kabla mechi hajafika fika mbali?
Tadeo Lwanga japokuwa kutoka, lakini Tadeo Lwanga ndiye alikuwa atoke mapema. Aingie Erasto Nyoni, maana Erasto Nyoni kazi yake kutuliza timu. Kuna muda tulishambuliwa kabisa, Tadeo Lwanga anazunguka tu Kanuti na anamaliza kazi na Enoki Inonga pale.
Pengo la wachezaji ambao waliondoka Miquissone na Chama, leo umeliona?
Pengo linaonekana na wachezaji walioletwa kwa ajili ya kuziba nafasi zao bado hawajapata namba.
Ukiangalia kama Peter Banda alikuja kwa ajili ya kuziba nafasi ya Chama. Yule Peter Sako pale alikuja kwa ajili ya kuziba nafasi ya nani? Miquissone. Lakini unaona bado hawajapata nafasi ile ya kuonyesha uwezo wao. Lakini kama Peter Banda aliingia mechi ya Biashara na Simba akasababisha penalti, japokuwa John Bocco akufanikisha kushinda. Ndio hiyo.
Kutokuwepo kwenye benchi la ufundi kocha mkuu na kocha msaidizi, na namzungumzia Matola Suleiman, namzungumzia pia na kocha mkuu Didier Gomes. Labda pia itakuwa imechangia wachezaji kutokuwa na ile amshamsha, kwa sababu tumezoea kocha mkuu huwa mara nyingi anakuwa anawahimiza wachezaji wacheze vizuri. Hii inaweza pia imechangia labda kutokuwa na performance nzuri.
Hiyo haiwezi kuchangia. Maana pale maagizo yote kwenye mazoezi wanakuwa wote, kama hivi amesafiri na kikosi, kwa hiyo maagizo yote anapewa yule kocha msaidizi. Etienne akishapewa maagizo yale, wanaenda na wachezaji pia wanapewa na maagizo yale yale. Kwa hiyo wanaenda kufanya, japokuwa pale waliruzi, ndio maana kama Gomez kule jukwani kama hajafurahishwa na kile kitendo anachokifanya Simba pale, akaongea, lakini na imani mbele tunakosonga huko ataweza kupata hiyo leseni na tutakuwa naye.
Bwana, shukran. Naye shabiki mwingine nizungumza naye, inakuwaje?
Ah, safi.
Kama kawaida.
Kama kawaida.
Bwana, hao ni mashabiki wa Simba, nilikuwa nikijaribu nao kupiga nao story kuhusiana na mechi ambayo imetoka kumalizika muda mfupi uliopita, Simba akipata matokeo mazuri ya ushindi wa mabao 2-0. Mashabiki wa Simba kama hawakulizika hivi kutokana na kiwango ambacho Simba amekionyesha, japokuwa ya kwamba Simba ameweza kushinda ugenini. Unaweza ukaacha komenti yako hapo tuweze kwenda sawa. Asante.